Mchole vizuri yani. Nitajikuta. Twende, mimi nipo.
Tusimame. Hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Tuombe. Asante Bwana kwa kutuwezesha sana Mungu tunaomba.
Amina.
Baba, wewe ni Baba. Baba, wewe ni Baba, uinuliwe.
Baba, wewe ni Bwana. Bwana, wewe ni Bwana, uinuliwe. Amina. Kwa muda huu ni muda wa matoleo. Karibu katibu uombe matoleo wa kanisa.
Tuombe. Baba, bariki matoleo. Amen.
Shogangu kama kawaida katoa 100.
Mchungaji aombe sadaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa muda huu karibu mchungaji. Kwa muda huu karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hongera kwa kuja ibadani.
Amina.
Na matangazo kama sikusema tatu. Tangazo langu la kwanza, asanteni kwa kuja Alhamisi kwenye kupalilia viazi. Viazi vyetu vimekuwa sana. Na Alhamisi ijayo tunaenda kuvuna. Haleluya. Tangazo langu la pili, karibu wageni waliotembelea. Tumshangilie Yesu. Tangazo langu la tatu, wiki la kesho tunaanza kujenga msingi. Haleluya. Karibu mzee wa kanisa.
Amina, tumshangilie Mungu kwa ajili ya matangazo.
Amina.
Hili hapa ndio tulisema kanisa la Ifiga, na hapa tunaivisha, na hapa ni mafiko, tunafika wachawi wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, wiki iliyopita tumeenda Iwalanje, tumepanda viazi kwisha kote kule shamba la kwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakati huu namkaribisha mchungaji. Karibu baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Saizi ni muda wa neno, tunaenda katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Shogangu, mbona leo piga alizopiga mchungaji wako? Hayo. Mimi nipo sijui kwenye koje kiatu. Nimesha upande upande.
Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 8.
Amen.
Nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Ukiwa na moyo mchafu utamwona shetani. Jehanamu itakuhusu siku zote.
Amen.
Kwa hiyo inatupasa tuwe na moyo safi ili tumuone Mungu. Maneno yangu yanaishia hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulisema hapa Ifiga tunakula vitu vilivyoiva. Hatuli vitu vibichi hapa. Na hateki mtu hapa Ifiga. Hateki mtu, hafi mtu hapa Ifiga. Amina. Tena kufunga kipindi.
Baba, tunaenda kutawanyika. Amen.
Shosti, shosti. Pale nilivunga tu.
Hivi mchungaji leo tai aliyopiga.
Mungu wangu. Mke wake hata hamjali.
Yaani kiasi kazi tu kunenepeana pale.
Jamani, jamani.
Matoleo tunatoa. Kuvaa tunabeba pia.
Wewe niangalia wewe umetoa shilingi ngapi?
Nimetoa laki tu jamani.
Jamani, yani tunatoa matoleo yote hayo, hapendezi.
Nakwambia.
Jamani, Mungu hapendi hivyo. Kwani mnamsema mchungaji, mtumishi wa Mungu anayewaombea kila siku anawaombea, lakini mnamsema.
Kama kawaida, kama kawaida.
Amewakosea nini mtumishi wa Mungu? Na neno linasema hivi, kadri mlivyowatendea au mlinitendea mimi. Nyinyi mmetenda nini kwa mchungaji? Mmefanya nini?
Tumetoa matoleo.
Hadi kumsema mchungaji mtumishi wa Mungu.
Tumetoa sadaka.
Hapana, sio vizuri hivyo. Tumejifunza ili wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa nyinyi kumbe mioyo yenu ni michafu siku zote.
Alafu huyu dada katoka huko akaja hapa kwa kutufuata sisi.
Yaani sio kwake amemshinda.
Shinda.
Au chakula.
Sasa nawaambia kama hamtabadilika, yaani Mungu atashughulika na nyinyi. Mimi nimenawa.
Koma wewe.
Hakuna msaada wa bomba hapa wala maji. Tumba dada wetu.
Pole.
Hapa anatutania huyu.
Tuzoea.
Shokonoa tumfuate huko kwake. Hey. Cheki hapa na ujasiri wa kula.
Napata thamani ya kula yani kabisa.
Hivi wewe dada, kitu kutoka kwako na kuja kwetu kutufuata ili tuseme ni kinini? Na inakuhusu nini? Tumbo tuelekeze.
Sadaka yenyewe leo katoa jelo.
Amesema eti leo.
Umemuona katoa jelo. 100. Katoa jelo bwana.
Amesema 100.
Hivi nyie kwa nini mnanifuatilia mimi?
Wewe ndio unayetufuatilia.
Maana tumefuata mpaka nyumbani kwetu.
Kwani nyie kanisani huwa mnaenda kufanya nini?
Kusali.
Mbona mnafuatilia sana mambo ya watu?
Alianza kufuatia mwenzake ni nani?
Wewe hapo uliyetufuata na kuanza kutufuatilia.
Lakini neno la Mungu linasema hivi, mtu haishi kwa mkate bali kwa neno. Mimi chakula hiki mlichoninyang'anya mnafikiri siishi? Nitaishi, wala mniwezi kwa jambo lolote. Yaani nitaishi tu.
Kama unaishi kwa mkate, tutasengenya sana.
Kama nyinyi kazi yenu ni kusengenya, sengenyeni. Ila neno la Mungu linasema haya, sengenyeni, kazaneni, mtalipwa na Mungu.
Tutasengenya sana.
Sawa, sasa umesema
Mungu anatulipa kwa sababu kama kwaya tunaimba, praise tunaimba, yaani na sadaka tunatoa. Kushuka shuu.
tumba tuende.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Habari mama mtumishi. Habari.
Mchungaji, Antishi na Diana wanakusengenya, wanasema eti wewe haufai vizuri. Asante kwa kunifikishia ujumbe. Kokoliko.
Shogangu leo tukamchole zaidi ya pale.
Tolewa bila kitu gani?
Yaani
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumwabudu Mungu. Twakuabudu, uliniumba nikuabudu. Twakuabudu, e Mungu wangu. Twakuabudu, Yesu.
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu.
Tuombe.
Amen.
Amen. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Karibu kwaya ya Wamama.
Asifiwe. Ni muda wa matoleo. Andaa sadaka yako. Mzee wa kanisa, omba kwa ajili ya sadaka.
Matoleo ya bariki yangu.
Toa sadaka yako, toa, toa na utabarikiwa. Toa sadaka.
Leo ukatoa buku.
Nakwambia.
Karibu mama mchungaji, ombe sadaka. Muda huu najikaribisha katibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wiki la jana tulienda kuangalia viazi vyetu, tumevivuna. Amina. Na wiki la kesho tunauza viazi vyetu kwa ajili ya kuendeleza kujenga msingi wetu. Haleluya. Karibu wageni waliotembelea. Shangilie tafadhali. Namkaribisha mzee wa kanisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tulivuna viazi vyetu. Na wiki inayofuata tutaenda kuuza na tutapanda tena na karoti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio Ifiga. Tamkaribisha mchungaji, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu ni muda wa neno. Naenda kumkaribisha mhubiri wetu kutoka India.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 5. Baba bariki somo hili. Amen. Tasoma. Haki yake mtu mkamilifu atamuongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake.
Toka nje kumekucha.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda katoka tu nje nafikiri na.
Somo letu linasema hivi: yule mtu anayetenda mema ataongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bali yule mtu mwovu atajutia uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa hili limeongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema kuna watu wanaosengenya watu. Wingu la Bwana limeshuka leo. Wingu la Bwana limeshuka leo. Na watu hao wataanguka siku ya leo. Shakatarapatakarekapepe. Oraikosaika. Orakatayabarabarabara. Oshakatatatatatatata. Oreko. Oshakatabarakashireka. Baba, katika jina la Yesu. Na wako Baba, katika jina la Yesu Kristo, na wanakukombolewa kwa jina lako Yesu Kristo, na wanakufunguliwa tena Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mmekombolewa kuanzia sasa, mmekombolewa. Damu ya Yesu imewafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh, jina la Yesu Kristo. Oh, jina la Yesu Kristo. Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Igizo letu linaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama mchungaji, ndivyo nilivyo, ndivyo nitakavyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama katibu, ndivyo nitavyokuwa. Mungu anisaidie.
Nimeigiza kama dada msengenyaji, ndivyo nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama mshirika mwema, ndivyo nilivyo, ndivyo nitakavyoendelea kuwa.
Yesu asifiwe. Mimi nimeigiza kama mchungaji, ndivyo nilivyo, ndivyo nitakavyokuwa.
Yesu asifiwe. Mimi nimeigiza kama mzee wa kanisa, Mungu anisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeigiza kama dada msengenyaji, sivyo nilivyo na Mungu anisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeigiza kama dada msengenyaji, sivyo nilivyo na Mungu anisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeigiza kama mtoka mwoteaji muda wa mahubiri, sivyo nilivyo na sivyo nitakavyokuwa. Mungu anisaidie.